Tarehe 24 mwezi huu wa Januari ni siku ya elimu duniani, ikimulika mafanikio na changamoto za kufanikisha lengo namba 4 la kufanikisha elimu bora kwa kila mtu kokote aliko. Elimu bora ni pamoja na vifaa ikiwemo madaftari, vitabu na kalamu ambako kwa watoto wengine bado vinasalia kuwa anasa. Mathalan nchini Burundi ambako uko katika baadhi ya maeneo wazazi wanalazimika kufanya vibarua wao na watoto wao ili waweze kumudu madaftari ya shuleni. Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake na wadau wamebaini changamoto hiyo na kusambaza vifaa kwenye majimbo 6 ya taifa hilo la Maziwa Makuu barani Afrika. Je, ni majimbo yapi? Na mashirika hayo ya Umoja wa Mataifa na wadau ni yapi? Ungana basi na Edouige Emuresenge, mwandishi wa habari wa televisheni washirika wetu Mashariki TV kutoka Burundi, katika makala hii iliyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Burundi.
Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Burundi inaanzisha kijiji cha Mishiha jimboni Cankuzo. Renata Mkarutumo, mama watoto sita, akiwa na binti yake wakianika mihogo kwenye mkeka.
Nk'ubu nari mfise ubwoba bwinshi bwo kubera.
Renata anasema hakufahamu ni vipi anaweza kununua vifaa vya shule kwa watoto wake wote sita, kwani gharama imepanda kutoka dola senti 80 hadi zaidi ya dola 1 kulingana na idadi ya makaratasi kwenye daftari. Anasema hofu yake kubwa ilikuwa ni uwezo wa kununua daftari lenye makaratasi zaidi ya 100. UNICEF ilitambua changamoto ya Renata na wazazi wengine, na hivyo kupitia kampeni yake ya wanafunzi kurejea shule kwa mwaka wa shule 2022-2023 ilisambaza vifaa vya shule kwenye majimbo sita ya Cankuzo, Kirundo, Makamba, Muyinga, Rumonge na Ruyigi. Kampeni inaendeshwa na UNICEF kwa ushirikiano na wadau ambao ni Ubia wa Kimataifa wa Elimu Duniani, GPE na Benki ya Dunia. Vifaa vilipakiwa kwenye malori na kupita vilima na mabonde kufikia kila eneo, na ambako barabara ilikuwa haipiti, baiskeli zilitumika. Hemedi Kirosho ni msafirishaji mizigo kwa malori jimboni Cankuzo, mashariki mwa Burundi.
Hari ukuntu amashure menshi ategereye ibarabara, usanga ari ku misozi gushika ahantu ku mutwe no ku makinga.
Kuna shule ziko maeneo ambayo barabara hazipitiki. Kama barabara ina utelezi, tunatumia baiskeli.
Silver Ntihoro, mkurugenzi wa elimu ya msingi wilaya ya Kigamba jimboni Cankuzo, anazungumzia changamoto za kutokuwa na vifaa vya shule, hali kadhalika kwa wazazi.
Iyo ikaye zidakwiye
Kama mtoto hana vifaa vya kutosha vya shule, inakuwa vigumu sana kujifunza. Kwa msaada huu wa vifaa, wazazi hawatakuwa na mkwamo wa kuwapeleka watoto wao shuleni. Hali kadhalika, walimu watafarijika zaidi.
bazoba bafise amakaye akwiye.
Vifaa vimewasili na watoto jimboni Cankuzo wako darasani na wamepatiwa vifaa ikiwemo vitabu, madaftari na kalamu. Miongoni mwao ni mtoto wa kiume wa Bi Mkarutumo aitwaye Lea, na akitabasama anasema,
Imana yafashije nkaronka amakaye
Sasa nina vifaa vyote vya shule, hivyo nitaendelea na masomo hadi niwe daktari na hatimaye nitibu watu.
afasha abandi.
Kisha ni safari kurejea nyumbani akiwa na vifaa vyake na mama yake mzazi anafunguka.
Aho rero nyene nari mfise umutima uhagaze muga ni kubera nabonye mwatanguye kubahereza vyanezereye, kuko n'utwo nari nabaye ndaronka dukenya nari nsigaye niyumvira ati mbese nzogenda kongera kurima kuko n'utwo nari naturose bakiri muhira bakamfasha.
Nilikuwa nina hofu kubwa. Sasa hii kampeni ya kurejea shuleni nawapatia vifaa vya shule. Nilikuwa nina madaftari machache, nikahofia nitawapatiaje wote, ikizingatia kuwa wakati wa likizo mimi na watoto wangu ilibidi tufanye vibarua kwa watu ili tuweze kununua vifaa hivyo.
None ubu ninaza nkagenda gukora jenyene.
Ninawashukuru wote waliotusaidia.
Nshima Imana yo mw'ijuru cane kubera mbona babahaye.
Mwaka huu wa shule wa 2022-2023 zaidi watoto milioni 1 katika majimbo hayo sita wamepatiwa vifaa vya shule.